Kasisi mmoja wa kanisa Katoliki ameaga dunia saa chache baada ya kuingia katika hoteli moja eneo la Murang'a akiandamana na mwanamke anayeaminika kuwa mpenzi wake. Kwa mujibu wa ripoti ya polisi, Joseph Kariuki mwenye umri wa miaka 43 alikodi chumba katika hoteli ya Mona Lisa Jumamosi jioni akiwa ameandamana na mwanamke mwenye umri wa miaka 32 aliyetambuliwa kwa jina Ruth Nduhi, na wawili hao wakajivinjari kwenye hoteli hiyo usiku wote. Polisi wanasema kuwa Nduhi alikuwa mpenzi wa mfanyikazi na mfanyikazi mwenza wa kasisi huyo. Kariuki alikuwa kasisi wa Katoliki dayosisi ya Nairobi na alikuwa mkulima katika kaunti ya Kiambu eneo la Mangu. Hata hivyo, Jumapili asubuhi kasisi huyo aliugua, hali iliyomlazimu mpenziwe kuwajulisha wafanyikazi wa hoteli hiyo ambayo walikuja kumsaidia. Polisi wanasema Kariuki alithibitishwa kuwa tayari alikuwa ameaga dunia alipofikishwa katika hospitali ya Kenol. Polisi wanasema amechukua sampuli za chakula na vinywaji walivyokula wawili hao kwa uchunguzi zaidi.